Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeahidi kuendelea kuwaboreshea makazi wananchi wake pindi wanapopatwa na majanga, ikiwa ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Akizungumza mara baada ya kukabidhi nyumba iliyoathiriwa na moto baada ya ukarabati huko Michenzani jijini Zanzibar, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Riziki Pembe Juma ameipongeza familia hiyo kwa ustahimilivu na kusema bado serikali ya Zanzibar itaendelea kuwa bega kwa bega na wananchi wake pale yanapojitokeza maafa.
Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwanza. Kwanza nashukuru ndugu zetu, tunakushukuruni kwa ushirikiano ambao umetupatia, kwa sababu mlipata mtihani, lakini pengine mngesema kwamba kwani serikali sisi tumeunguliwa, hata kama mnataka kuja kutengeza hebu tupisheni huko. Lakini mkasema kwamba tunashukuru kwamba serikali yetu iko pamoja nanyi na mkatupa ushirikiano mpaka tumemaliza kazi hii. Kwa hiyo tunakushukuruni sana. Vile vile nikupongezeni sana kwa subra ambayo mlikuwa nayo, kwa sababu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mlipata mtihani wa moto, na moto ambao ulikuwa wa kutisha. Maana kila mmoja ambaye alikuwa anaona ile video ya moto kwa kweli ilikuwa ni majonzi makubwa. Lakini tunashukuru Mungu kwamba hakuna mtu ambaye aliathirika kutokana na moto ule isipokuwa ni nyumba tu ambayo imeathirika. Kwa hili tunamshukuru Mungu, na vile vile tunashukuru sana wakandarasi kwa kupewa kazi hii kwa muda mfupi na mkaweza kuisimamia. Tunakushukuruni sana. Na nashukuru kwamba mmemaliza kwa ule wakati ambao tulitaka imalize. Ingawa mimi nahisi kama mlichelewa kidogo, lakini najua halikuwa kosa lenu nyinyi, ni kosa letu, kwa sababu inawezekana mazungumzo yetu yalikuwa hayajamalizika vizuri. Lakini tunashukuru kwamba kazi mmeipokea na mmeifanya kwa ustadi mzuri. Binafsi yangu nasema kwamba nimeridhika, kwa sababu siku nilikuja kutembelea nyumba hii, siku ilipotokezea moto, bahati nilikuwa shamba siku ile. Kwa hiyo nikaona tu zile video nikasema Mungu wangu. Kwa hiyo nikatuma watu wetu, jamani, hebu nendeni mkaangalie hali ilivyo. Na tunashukuru kwamba vijana wetu wa shirika la nyumba waliwahi sana, kwa sababu walikuwa wako maeneo ya mbali sana. Waliwahi kufika, na tunashukuru vile vile fire na wao kwa kuwahi kuuzima moto ule usiendelee kuleta athari kwa majirani zaidi. Sasa siku ya pili yake nilipokuja kutembelea, kwa kweli kidogo hali haikuwa nzuri, na kwa kweli nyumba hizi zilivyojengwa, muasisi wetu wa Mapinduzi ambaye alizijenga Sheikh Karume alijenga nyumba vizuri sana. Maana hata ile mark ya plasta ambayo unaiona unaona kwamba iko vizuri, lakini bado kutokana na ule moto basi iliungua. Kwa hiyo unaona kwamba ilikuwa moto maana ilikuwa ni mkubwa sana. Lakini tunashukuru Mungu leo hii nyumba iko vingine, sio vile ambavyo tumekuja. Na tuliwaahidi ndugu zetu kwamba serikali yenu ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar inasimamiwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi iko pamoja nanyi, na hakikisha kwamba sikukuu mnaila katika hii nyumba yenu. Kwa hiyo kwa hili tunashukuru, na tunashukuru kwa sababu sisi kwenye serikali tunasema ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ilani yetu ni kwamba tunapoahidi tunatekeleza.
Othman Stambuli ni mkandarasi aliyesimamia ukarabati wa nyumba hiyo baada ya maafa ya moto.
Tumemaliza kukarabati, nafikiria kila kitu kiko clear, kinaonekana. Tumejitahidi ili watu waweze kupata nao stara kuweza kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr katika nyumba yao. Kwa hiyo nafikiria tumemaliza vizuri, successful. Kwa hiyo tunashukuru vile vile shirika la nyumba kwa kushirikiana na sisi kutupatia hii kandarasi ya kuweza kufanya matengenezo ya nyumba hii. Tunashukuru sana, tuko tayari kushirikiana nao katika kazi nyingine ambazo zitatokezea inshallah.
Kwa upande wao, familia na mjumbe wa sheha katika eneo hilo wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutoa ushirikiano wa haraka kwa wananchi wake pale yanapotokea majanga.
Na kwanza nashukuru serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kujumuika na sisi katika hii mitihani tulioipata, tunaishukuru sana. Na la pili pia tunamshukuru waziri wetu wa majenzi, kwa sababu kama si yeye alitusimamia nafikiri mpaka leo ingekuwa hatuko hivi. Lakini tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Na sikukuu hii nafikiria tutaingia katika nyumba yetu, na alituahidi kama tutaipata nyumba yetu sikukuu, na alhamdulillah tunashukuru tumeipata.
Tumefurahi sana na watu wa Shayia wamefurahi sana kuona wenzetu wamefanyiwa vitu hivi muhimu, na sikukuu hii inshallah naingia katika nyumba yao nzuri. Nimefurahi, nyumba nzuri sana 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 kupita maelezo.
Katika hatua nyingine, Waziri Riziki amewaonya wakazi wa nyumba za Michenzani kutoweka maduka katika nyumba hizo, kwani kufanya hivyo ni kukiuka sheria za shirika la nyumba.
Hapa mimi nipo kama nauza
Wakodisha nani hapa?
hapa mwenyewe tu ndo mwenye hajanikodisha mwenyewe tu ndo mwenye vitu mwenyewe ndo mwenye vitu vyake hivi.
Mwenye nyumba ndio ndio kaamua kufanya hivyo, kwa hiyo na muuzaji wake. Sheria za zote zinasemaje?
Sheria zetu kwa ajili ya makazi, sio kwa ajili ya biashara.
Kwa ajili ya makazi, sio kwa ajili ya biashara. Kwa namba tu salama kidogo.
Haya bosi wangu.
Sawa? Ndio kuja wizara ya ardhi.
Waziri wa Ardhi kaja, kwa sababu najua biashara ya sikukuu sijui niseme, lakini just tumaliza hii sikukuu, hii biashara hapa isiwepo, ibaki nyumba kwa ajili ya makazi tu. Kama labda yeye hawezi kukaa, tutapata watu wengine hawezi kukaa.
Sawa bosi. Kwa linafikia hasa lifike kwa bosi kubwa.
Kwa naomba salamu, naomba kwa bosi ambaye anaishi Mwana mimi.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.